Haki za kibinadamu za Kenya KHRC miongoni mwa makundi mengine ya ushawishi nchini yaitaka Wizara ya Elimu na mashirika ya usalama kuhakikisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya ulawiti katika shule za upili za Kenya. Hii inatokana na kisa cha hivi majuzi cha kijana mmoja kulawitiwa katika shule ya upili ya Aquinas jijini Nairobi, jambo ambalo liliwalazimu wazazi kuandamana maandamano ambayo hayakufua dafu kutokana na kushikwa kwa wazazi hao na maafisa wa polisi. Brian Amwai na taarifa hiyo kwa kina.
And the most unfortunate bit is that one of the teachers at Aquinas, he actually scolded me for talking about it.
Ni kisa cha mzazi anayelilia haki kwa mwanawe anayesemekana kulawitiwa akiwa shuleni. Mzazi huyu anasema kuwa mwanawe alifukuzwa shuleni kwa kukosa kulipa karo ilhali alikuwa amelipa karo yote.
How can you tell me that you sent my son home by mistake? This is the second time, the whole of that term, that students are being sent home because of school fees. Why is it that this mistake didn't occur the first time that you were sending students home? Why did you have to chase my son away? And especially when he was sick. Why did you do that? Why?
Mzazi huyu analilia haki akisema kuwa kujitokeza kwake kuzungumzia swala hili kumemletea kashfu kutoka kwa wakuu wa shule hiyo ambao hawakutilia maanani malalamishi yake.
He asked me, and I quote, "Mama Frank, ni mtoto wako alikuwa na shida. Kwa nini uliandika kwa group ya wazazi? Mtoto wako ndiye ako na shida, sio watu wengine." Why? Was I not supposed to speak about it? Was I not supposed to seek justice for my son? Principal, Mr. Gathi, are you not a father? Are you not a parent? What if this happened to your son?
Anasema kuwa mwanawe alifika nyumbani akiwa mchovu na alionyesha kugonjeka na mwingi wa mawazo.
So it was very unusual. Anakuja nyumbani na pocket money hajatumia anything. Nikamuuliza kwa nini hujatumia pesa ya pocket money? Akaniambia yeye, "Mom, sisikiangi njaa, sina appetite." So after that, it took quite a bit of time. Nikampatia time apumzike because I could tell something was not okay. I believe all of us here, we are parents. When your son or your daughter is not okay, you can tell from how you relate, from how he is talking to you. He was avoiding me. And then I realized when he was sitting, it's like he was floating. He wouldn't sit as comfortably as I'm seated. It's only that I had my fears as a mother. It's only that it wasn't yet confirmed. So I spoke to him for quite some time, and eventually at around 10:30 p.m., that is when he agreed to open up to me and tell me what happened to him. And it's very sad. It happened on Sunday night, in his cubicle. And then on Monday, he took an overdose.
Visa vya kulawiti vinasemekana kuwa kwa wingi katika shule ya upili ya Aquinas, huku wanafunzi kutoka shule hiyo wakililia wazazi wao kuwatoa.
And my worry as a parent, the person who did this to my son is still in the same school, is still enjoying his stay at Aquinas. My son, who is an A student, is at home. He's traumatized. His life has just turned upside down. He doesn't understand himself anymore. Last evening, my son asked me, "Mom, what if the person who did this to me is sick?" How am I supposed to answer that as a mother? What am I supposed to tell him?
Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya, miongoni mwa makundi mengine ya kushawishi, imeitaka Wizara ya Elimu na mashirika ya usalama kuharakisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya kulawiti katika shule za upili za Kenya. Brian Amwai, LookUpTV, Nairobi.